Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Katibu Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Tuko hapa kata ya Turwa, mtaa wa Gimenya, kwa ajili ya eneo hili ambalo Mheshimiwa Mbunge amechangia shilingi milioni 10 kutoka mfukoni kwake kwa ajili ya kusaidia wananchi wa kata ya Turwa kupata shule ya msingi waweze kujenga. Na kama ambavyo unaona wananchi wengi wamejitokeza kwa furaha kubwa ambazo Mheshimiwa Mbunge ameweza kugusa mioyo yao. Kwa sababu ilikuwa inatokea adha kubwa sana, watoto wa mahali hapo walikuwa wanaenda kusoma kule mjini, ukizingatia ni watoto wadogo wa shule ya msingi, kuvuka barabara ya lami wengi walikuwa wanapata ajali za pikipiki, magari. Kwa hiyo hilo swala mheshimiwa alivyolipata akaungana nao kuhakikisha kwamba eneo linapatikana. Na fedha hii sio mfuko wa jimbo wala fedha kutoka serikalini, ni fedha ambayo ameitoa yeye ya familia yake kwa ajili ya kusaidia wananchi wa kata ya Turwa maeneo ya Gimenya. Lakini pia haijaishia hapo, niweze kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu, pale ambapo mbunge pia alipopata maono ya kuwasaidia wananchi wapate eneo la kujenga shule, lakini pia akaomba fedha kwa ajili ya shule, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu ikaweza kutoa shilingi milioni 540,300 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, ambayo siku ya leo pia tunaweka jiwe la msingi, kazi inaanza kama ambavyo tumeona afisa elimu yuko hapa na watumishi kutoka ofisi ya mkurugenzi pamoja na injinia kuhakikisha kazi inaanza leo mara moja. Ni baada ya kuwa mheshimiwa mbunge jana tumeweza kulipa fedha shilingi milioni 10 keshi kwa ajili ya eneo hili.
Matarajio yetu sisi kama Wanagimenya, tunapenda tu tushirikiane, tutakuwa kipaumbele kwenye maendeleo na kuhakikisha hii shule sasa imekamilika, watoto wetu wanaweza kusoma hapa ndani ya mwaka huu au unaokuja. Tutakuwa tunashukuru.
Shule ya msingi ambayo itaitwa jina Ikohi shule ya msingi, na ambapo kwa siku hii ya leo tumeona vifaa vimeingia, mawe yameingia, na sasa tunahitaji ujenzi utaanza leo hii. Ni hili zoezi ni kama leo ndio tunazindua, na washukuru sana. Napenda kuelezea kiufupi kwamba ndani ya mtaa huu wa Gimenya tumekuwa sana na hitaji la shule ya msingi. Hata wakati ambapo tumeanza kampeni, tumeingia katika madaraka, jambo la kwanza ambalo tulianza nalo, tulimwambia mheshimiwa mbunge wakati anakuja kuomba kura kwamba yeye kwa wakati huu yeye atuchangie mchango wa ununuzi wa eneo. Na kweli yeye hakusita, alikubali na akatuahidi kutuchangia shilingi milioni 10 katika mtaa huu kwa ajili ya ununuzi wa shule. Na mpaka hivi ninavyoongea tayari mheshimiwa mbunge ameshaleta hela hizi na amezilipa zote bila kizuizi chochote, na sisi tumeshukuru. Na wakati tunafanya zoezi analipa akiwepo katibu wake. Wananchi hawa tulioko hapa tumeshukuru na kupiga sana vigeregere, kwa sababu yeye anapenda kuitika na anatekeleza ahadi zake. Kwa kweli hapa ndani ya mtaa wa Gimenya sisi tumekuwa na hali ngumu sana, maana watoto walikuwa wanatoka hapa wanaenda Kulerebu mara kwa mara. Ndani ya mtaa wa Gimenya tuna watoto watatu ambao tuliwapoteza kwa sababu ya kugongwa na magari wakivuka barabara. Huu ni ushahidi tosha, na ndio maana tulihitaji shule hii ili iweze kuwepo katika eneo hili. Asante. Matarajio yetu sisi ndani ya mtaa wa Gimenya ni kushirikiana na serikali na vyombo vilivyopo, tukiweka sahihi kwamba tutakuwa ni nguvu sana jitihada, tutatoa jitihada za nguvu sana ili ujenzi huu unapoendelea hapa tunahakikisha hakuna kitu kinachoweza kupotea, tukiwa walinzi wenyewe na tukibanana kweli kweli pale wanapotuhitaji, sisi tutakuwa mstari wa mbele. Jitihada zetu wanapo.
Asante. Kwa majina naitwa John Sasita, ni mzaliwa wa mtaa huu. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Pia namshukuru diwani wa kata ya Turwa Chacha Msukuma kwa kazi nzuri anayoifanya kwa kuleta maendeleo katika mtaa huu. Vile vile namshukuru mwenyekiti wa mtaa Mheshimiwa Marwa kwa kazi nzuri anayoifanya na kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mtaa huu. Sisi kama wanamtaa hatutakubali mtu yeyote kukwamisha ujenzi huu, awe diwani au mwenyekiti wa mtaa kukwamisha ujenzi huu. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na kuweka ulinzi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu wa shule hii. Sisi kama sisi wanamtaa tutajitolea kwa nguvu zetu kuhakikisha kwamba hii shule imekamilika, na hatutahakikisha kwamba tutafanya ulinzi katika eneo hili kuhakikisha kwamba kitu chochote au kifaa chochote kisiondoke katika maeneo haya kwa ajili ya kuimarisha na kukamilisha ujenzi wa shule hii.
Mimi kwa kuwa nilikuwa kiongozi kuanzia miaka ya nyuma, tulikuwa tumepata tatizo kubwa kabisa ambalo watoto wetu walikuwa wanakumbana nalo kwenda kutafuta shule maeneo ya mbali. Sasa sisi tulikubaliana kupitia maoni ya wananchi kwamba tupate eneo, tukajenga hoja kwamba tungeweza kupata eneo tujenge, na ndio maana unaona tumejitolea kwa kadri ya uwezo wetu kupata ili eneo ili watoto.
Asante. Kwa majina naitwa Bwana William Maro Matiku, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tawi la Lebu. Tawi la Lebu lina mitaa mitatu ambayo ni Kokehogoma, Gimenya na Kebikiri. Mimi kama mwenyekiti wa chama wa tawi nimehamasisha wananchi wetu ili kuweza kuitika kuleta msukumo kwenye maendeleo kwenye shule hii. Shule hii ni jitihada za chama kama tulivyoagizwa kwamba chama lazima kisimamie ilani ya kitekeleze ilani, serikali itekeleze ilani ya chama. Kwa hiyo ndio wajibu ulionileta hapa kuja kushuhudia maendeleo hayo yanafanyika. Rai yetu ni kwamba viongozi hao ambao wanatekeleza ilani ya chama tuhakikisha kwamba kuwasimamia watekeleze utekelezaji na usimamizi mzuri ndani ya chama na ndani ya mradi huu ili uweze kumalizika kwa.
Mimi nikiwa kama diwani wa kata ya Turwa, kwa jina langu naitwa Chacha Maro Machugu alimaarufu Chacha Msukuma, diwani wa kata ya Turwa. Kwa kweli ndugu zangu, namshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi. Wananchi mmechanga shilingi milioni 7 na laki 8. Lakini Mheshimiwa mbunge ametuchangia shilingi milioni 10. Hizo ni fedha zake za kuweka, yani ni fedha zake, sio mfuko wa jimbo. Fedha zake za mfukoni. Na juzi tu ametuletea vifaa tiba kutoka nchi za nje vya bilioni 1 na mapointi. Hatujawahi kuona mbunge kama huyu. Na tukimpoteza mbunge kama huyu, ningekuwa ni mimi Mama Samia, ningempa waziri au naibu waziri. Tunahitaji wabunge ambao wanahangaika na matatizo ya wananchi. Mheshimiwa mbunge Kembaki wanasema sio, yani kuongea, yeye sio mtu wa kuongea sana. Yeye ni mtu wa vitendo. Kwa kweli kama amejinyima sehemu yake ya familia yake, katuchangia wananchi wa kata yangu kupata eneo la milioni 10, Mungu ambariki. Lakini pia napenda kutoa shukurani kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji kukaa na semti yake na kuliona hili na kuniletea shule. Nampongeza Mama Samia. Mama Samia ameleta fedha na ambazo mkurugenzi kaelekeza hapa kujenga shule milioni 540 na laki 3 ambazo zinaenda kujenga shule. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Piga makofi kwa Mama Samia.